Dunia wiki hii imeadhimisha siku ya maji ambapo Umoja wa Mataifa ulisema asilimia 26 ya watu hawapati maji. UN imefanya mkutano wake wa kwanza kimataifa kuhusu maji baada ya miongo kadhaa tangu ule uliofanyika miaka ya 70. Leo katika studio zetu tumetembelea na Waziri wa Maji wa Tanzania Juma Aweso ambaye alihudhuria mkutano huo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri katika studio zetu hapa Washington DC.
Asante sana, asante sana.
Kwanza kabisa umehudhuria mkutano huo, kuna kitu gani ambacho umejifunza katika mkutano huo wa kimataifa?
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa ridhaa na kuja kumwakilisha. Lakini jambo kubwa ambalo nimejifunza, Tanzania ni sehemu ya dunia na dunia nzima sasa hivi inazungumzia swala zima la maji. Namna gani kila mtu ataweza kufikiwa na maji ili kuweza kufikia lengo namba 6 la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Lakini kikubwa pamoja na kumfikia mwananchi kuhakikisha kupata huduma hii muhimu sana ya maji, dunia bado ina kilio kikubwa juu ya swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaona vyanzo mbalimbali vya maji vinapotea, vinakauka, baadhi ya chemchem ambazo zilikuwepo au mito mikubwa leo haipo. Mathalan hata sisi Dar es Salaam tuli experience, ingawa tuna vyanzo, sio maskini wa vyanzo vya maji nchini, lakini tumeshuhudia jiji la Dar es Salaam lilivyotikisika pamoja na pwani kutokana na kukauka kwa mto Ruvu. Kwa hiyo kama dunia na sisi sehemu ya dunia tumeweza kushare hizi experience, lakini upotevu wa maji, lakini swala zima hata la investment katika swala zima la maji, lakini pia dunia kuanza na serikali kuwapa kipaumbele kikubwa juu ya investment ya miradi ya maji ili kuhakikisha Watanzania na wananchi duniani wanaendelea kupata hii huduma muhimu sana ya maji.
Kama ambavyo umekiri kwamba pengine mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuwa ni chanzo pia cha ukosefu wa maji katika nchi ya Tanzania, lakini katika mkutano huu nafahamu ndio mmebadilishana mawazo na kupeana uzoefu wa nini cha kufanya. Binafsi wewe kama waziri wa nchi hiyo umeondoka na kitu gani ambacho pengine utaenda kukiwekeza Tanzania ili inapotokea tatizo kama hili la mabadiliko ya tabia nchi Tanzania iwe katika nafasi nzuri ya kukabiliana nalo?
Kwanza kubwa inatufungua katika swala zima la mashirikiano, kwa sababu ukiangalia swala la vyanzo vya maji, tuna vyanzo vya maji vingine ambavyo vimevuka mipaka. Kwa mfano Ziwa Victoria halipo Tanzania tu, limefika mpaka Nile Misri huko. Kwa hiyo lazima katika ulindaji lazima tushirikiane. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji si ya Tanzania tu peke yake, lakini kubwa katika swala la uwekezaji, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan sekta ya maji ameipa nafasi kubwa sana, kwa sababu katika kipindi tu cha miaka miwili tumetoka asilimia 70 mpaka sasa tuna asilimia 77 vijijini, lakini kwenye maeneo ya mjini tuna asilimia 88 ya upatikanaji wa maji mjini, na tumepewa lengo kwamba itakapofika 2025 asilimia 95 upatikanaji wa maji mjini na asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini. Sasa tuna mikakati, sasa hivi tuna miradi zaidi ya 175 ambayo imewekezwa mjini ili kuhakikisha kwamba tunafikisha hili lengo, na hii ni miradi mikubwa na ya kimkakati. Mathalan ukiangalia mkoa wa Mara tuna mradi wa bilioni 134 ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, tunayapeleka Rorya, tutayapeleka Tarime mjini, yatakwenda mpaka vijijini. Ukienda katika jiji la Mwanza tuna mradi wa zaidi ya bilioni 69 wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kunufaisha wilaya ya Ilemela pamoja na Nyamagana. Lakini tuna mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 440 wa mkoa mzima wa Simiyu. Tunachukua maji ya Ziwa Victoria, tunapeleka Bariadi, tunapeleka Busega mpaka Itilima phase 1, phase 2 tunapeleka Meatu mpaka Maswa. Lakini upo mradi ambao tumeshatoa maji ya Ziwa Victoria tumeyapeleka Tabora, Igunga, Nzega. Mheshimiwa Rais ametuelekeza maji yale sasa tuweze kuyapeleka Kaliua, yaende Urambo kwa Mama Sita mpaka Sikonge. Lakini kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ujenzi wa miradi lazima tuende tofauti kidogo. Tumeona hatuna changamoto ya maji, lakini tume experience kwa Dar es Salaam, kwa hiyo lile liwe funzo. Kwa hiyo tunaona maji wakati mwingine ya mtu anamwagika tu baharini. Kwa hiyo tunajiwekeza juu ya uvunaji wa maji ili inapotokea mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ukame unapokuwa mkubwa, watu waendelee kupata huduma ya maji. Tunajenga bwawa kubwa la kimkakati ya zaidi ya bilioni 329 la Kidunda, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko site, lakini pia tuna ujenzi wa bwawa kubwa pia la Farkwa kwa jiji la Dodoma, kwa sababu serikali imehamia Dodoma, mahitaji ya maji yameongezeka.
Sasa hivi mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma ni takriban lita milioni 134.
Miradi ya mikakati ambayo unazungumzia ilianza lini na utekelezaji wake ukoje? Ni rahisi?
Tangu Mheshimiwa Rais ameingia ndio uelekeo wake kwamba tutumie vyanzo toshelevu kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji, kwa sababu kama nchi ya Tanzania hatuna umaskini wa vyanzo vya maji. Tuna mito mikubwa, tuna maziwa makubwa, kwa changamoto ilikuwa ni fedha. Kwa hiyo tumeona usubutu wa Mheshimiwa Rais kwamba anatoa fedha nyingi ili kuhakikisha tunajenga miradi mikubwa ambayo itahudumia watu wengi. Mathalani, ninapozungumza mradi huu wa Tabora Igunga Nzega, vijiji 101 vinanufaika, lakini watu zaidi ya milioni 1. Ni mradi mmoja lakini unanufaisha wengi. Lakini maelekezo sasa, pamoja umefika Tabora, twende na wilaya zingine zote za Tabora zilizobaki. Kwa hiyo tutapeleka Sikonge, tutapeleka Kaliua na utafika mpaka Urambo. Lakini pia tumepata fedha zingine za mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Rais, dola milioni 500. Tumeainisha baadhi ya miji imekuwa ni kilio sugu katika swala zima la maji, mathalan Handeni, kenda Wanging'ombe pamoja na Njombe, lakini Mpanda. Kwa hiyo tumepata dola milioni 500, tunakwenda kujenga mradi wa miji 28 kuhakikisha maeneo mengi yanaenda kupata huduma ya maji safi na salama.
Mnawashirikishaje wananchi wa kawaida mara inapotokea tatizo la maji katika nchi ya Tanzania? Kwa mfano mwaka jana pale kulikuwa kati ya mwezi wa 10 hivi kulikuwa na tatizo kubwa sana la maji nchini Tanzania na tuliona watu wakitaabika. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanawezeshwa ili kupata huduma hii ya msingi, hasa ukizingatia kwa mambo makubwa na miradi ya kimikakati ambayo umeisema?
Pamoja na huduma ambayo tunayotoa kupitia mamlaka zetu za maji, lakini kuna vitengo vya mawasiliano, lazima kuwe na upashanaji wa habari. Na hata sisi kama viongozi ndio maana tumekuja pamoja na mkutano huu, lakini tunapata wasaa wa kuweza kuwafahamisha Watanzania tumekuja kufanya nini, kuna vipi ambavyo vinavyofanyika. Hili ni jambo la msingi na kikubwa tunaviimarisha na kuvisisitiza kwamba swala la habari lazima jamii wa ushirikishwaji, na hata ujenzi wetu wa miradi sasa hivi umekuwa wa tofauti kabisa. Kwa mfano vijijini, katika kila mradi wa maji kuna jumuiya ya watumiaji maji. Kwa hiyo inajua taarifa nzima ya miradi ya maji, lakini hata utekelezaji wake. Kwa hiyo jambo lolote linapokuwa kwa maji wake, basi tunakuwa na sisi viongozi rahisi kupata taarifa na kuengage na kuweza kutatua changamoto hizi.
Katika utekelezaji huu wa huduma msingi na miradi ya kimkakati, bila shaka kutakuwa na tofauti kidogo mijini na vijijini. Namwangalia zaidi mtu aliyoko kijijini, anatekelezewa vipi ama anafikiwa vipi kupata huduma hii msingi?
Kubwa maeneo mengi yalikuwa yanaathirika hasa ni swala katika maeneo ya vijijini. Na Mheshimiwa Rais alivyopata wasaa wa kuingia katika nafasi ya kiti cha urais, alipata nafasi ya kuhutubia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4 2021. Alitupa maelekezo mahususi Wizara ya Maji, na kumbuka alisema kwamba waziri wa maji kwa wapi nilisimama, akanambia yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Isionekane kawaida tu kwamba mtu kunywa maji na punda kijijini ikaonekana ni haki yake. Hapana. Kwa hiyo lazima tuende tukafanye mageuzi makubwa. Nashukuru kwa kipindi tu cha miaka miwili tunatambua nchini tuna vijiji takriban 12,319. Lakini sasa hivi maeneo ya vijijini tumeshafika vijiji 9,144. Kwa hiyo tumebakisha kama vijiji 3,000. Sasa hivi vijiji 3,000 tunafanyaje? Kwa sababu maelekezo wananchi asitembee umbali wa zaidi ya mita 400. Mheshimiwa Rais amenunua mitambo ya uchimbaji visima kila mkoa wa Tanzania ameununulia mtambo wake. Lakini pia kama wizara tumepewa vifaa seti 5, kwa maana katika kila zone ya nchi tutakuwa na mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Yapo baadhi ya maeneo hata ukichimba kisima yawezekana usipate huduma ya maji, mathalan Kiteto, Chemba, unaweza ukachimba kisima lakini usipate maji. Lakini nchi yetu ya Tanzania si maskini kwa maana ya mvua. Mvua zinanyesha kila mwaka. Kwa hiyo badala mvua kuwa maafa, mvua iwe fursa juu ya ujenzi wa mabwawa madogo, makubwa na ya kimkakati, kuhakikisha mvua ile tunayavuna maji ili yaweze kutumika katika kilimo cha umwagiliaji, yaweze kutumika kwa ajili ya wafugaji ambao hawana huduma ya maji, lakini pia maji yale yaweze kutumika katika huduma za kijamii kwa maana ya maji ya kunywa.
Nikushukuru sana Waziri wa Maji nchini Tanzania kufika katika studio zetu hapa Washington DC na kushirikiana nasi katika kipindi cha Duniani Leo. Shukran sana.
Asante sana.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.